Yeye ndiye amebaki na kanisa, anafanya kazi kwa niaba ya mbingu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na ujumbe wetu wa leo kwa muda mfupi nilionao ni kutolewa kifungoni, kutolewa kifungoni au katika kifungo. Ujumbe wetu wa leo ni kutolewa kifungoni au katika kifungo au kuvunja vifungo. Kuvunja vifungo. Kwa unaweza kuandika vile utakavyoona inafaa. Tunapozungumzia kifungoni, kwa lugha nyingine tunazungumzia utumwani, mahali ambapo pameandikwa kifungoni, wakati mwingine panaandikwa utumwani au uhamishoni au gerezani. Kwa kutolewa kifungoni tunaweza tukasema ni kutolewa gerezani au kutolewa utumwani ama kutolewa uhamishoni, ambako mtu alikuwa anapelekwa kwa nguvu pasipo matakwa yake mwenyewe. Lakini nizungumzie kifungo, na ninaomba usikilize vizuri, ninafundisha. Kuna watu ambao hawajali kujifunza, wanasubiri tu wakati wa maombezi, wala hajui kinachoendelea. Wakati wa kujifunza, wakati wa neno, ndio wakati wa kuwa makini wa kusikiliza. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndipo mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli itaweka huru. Kweli itakutoa kwenye kifungo. Kweli itakutoa gerezani. Kweli itakurudisha, itakutoa uhamishoni, itakurudisha mahali pa kwako unapostahili kuwepo. Kweli itakutoa kwenye utumwa, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo unaposikia kujifunza maneno ya Mungu, ni wakati wa kila mmoja kuwa makini kujifunza. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine maombezi ya mara kwa mara, kuombewa sana, hakuwezi kukusaidia sana kuliko kuifahamu kweli. Haleluya, haleluya. Kwa kila mmoja lazima awe makini kujifunza ili apate kutoka kwenye kifungo. Kwa kuna watu watatoka kifungoni kwa kujifunza. Tunapopata maarifa tayari unashangaa kuna kifungo kiko kinaachia. Neno la Mungu ni upanga linakata. Haleluya. Inaitwa upanga wa Roho. Roho Mtakatifu anatumia neno kukata vifungo. Kwa kifungo, kwa lugha nyingine kifungo pia inaitwa nira. Hebu sema nira. Kifungo pia inaitwa nira. Nira ni kifaa ambacho kinafungwa kwa ng'ombe au punda ambao Wana kazi ya kulima au wana kazi ya kubeba mizigo. Kuna mti unapita kutoka kwa ng'ombe mmoja kwenda ng'ombe mwingine, au punda mmoja kwenda punda mwingine, inawaunganisha kati ya mnyama mmoja na mnyama mwingine, ili wapate kwenda pamoja, wapate kulima, wasiachane. Haleluya, haleluya. Lakini kiroho sasa, nira ni kifungo. Nira ni kifungo, ni kitu ambacho kinatumika na adui kumfunga mtu ili asiende anakotaka kwenda, lakini asifanye anachotaka kukifanya. Kwa hiyo ukifungwa, utatamani kwenda mahali fulani, hautaenda kwa sababu kuna kifungo kipo umeungamanishwa nacho kimekufunga. Utatamani kufanya jambo fulani, hata kama unaona una uwezo wa kufanya, hautaweza kulifanya kwa sababu kuna kifungo kinakuzuia. Na watu watamani upafikie, mbona mimi sifiki mahali fulani? Mbona sipati hiki ninachokitamani miaka yote? Ni kwa sababu kuna kifungo ambacho kimekufunga. Maanake huna uhuru wa kwenda utakako na kufanya utakacho. Sema amen. Sema amen. Na kwa haraka haraka, kwa sababu sina muda mrefu sana, toe baadhi ya vifungo ambavyo vinapaswa kushughulikiwa katika maisha yetu. Kifungo cha kwanza ambacho kinamfunga mtu asifanye atakacho, asiende atakako kwenda. Kifungo cha kwanza kinaitwa dhambi. Kifungo cha kwanza kinaitwa dhambi. Dhambi ni kifungo. Dhambi ni kifungo. Kwa kitu cha kwanza ambacho una wajibu wa kukishughulikia wewe au kumpa nafasi Roho Mtakatifu pia ashughulikie ni kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ni kifungo. Kitabu cha Marko sura ya pili, Marko sura ya pili, tuanze mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kilichokuwa kimemfunga huyu ndugu hata asipate uponyaji, Asipate uzima, sababu ugonjwa unakuzuia kwenda utakako, ugonjwa unakuzuia kufanya utakacho. Kilichokuwa kimemfunga ilikuwa ni dhambi. Yesu akamwambia yule mgonjwa kupooza, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako zote, umesamehewa dhambi zako. Wala kuweka mikono juu yake, alimwambia tu umesamehewa dhambi zako. Kwa tunapozungumzia ishu ya dhambi, dhambi ni kifungo kinachokufunga wewe kuto kupata muujiza, kuto kubarikiwa, kuto kwenda pale unapotaka kwenda. Dhambi ni kifungo cha kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya 12. Hakikisha utoe nafasi ya kusinzia. Waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito, kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, na tuweke kando dhambi ambayo inakuzinga, dhambi ambayo mara kwa mara iko na kufuatilia. Hakuna dhambi nyingine nayo kusumbua, bali ni hiyo dhambi ambayo unaifahamu. Ambayo anasema mimi nikiishinda dhambi hii, mimi mbinguni naenda. Hiyo dhambi inayokusumbua lazima Biblia inasema na uiweke kando, kwa sababu dhambi ni kifungo. Shetani anatumia kama kifungo. Kwa shughulikia dhambi inayokuzinga, inayokuandama, inayokufuatilia, inayokuja kwa njia ya mawazo, shughulikia, sababu hiyo itakuzuia usifike pale unatamani kufika. Na dhambi, hatuwezi kuainisha dhambi, kataja kila dhambi ni dhambi ni dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye atakusaidia kujua hiki ni dhambi. Lakini dhambi ziko, dhambi zimewekwa katika makundi makuu mawili, makundi makuu mawili ya dhambi. Kuna dhambi, kundi la kwanza la dhambi ni kutokufanya kile umeagizwa kufanya na Mungu. Kutokufanya kile ambacho umeagizwa na Mungu kufanya, au neno la Mungu linasema, linakuagiza. Hiyo ni dhambi, ni kundi la kwanza la dhambi, kwenda kinyume na kile Mungu amekwambia fanya, wewe haufanyi. Bwana asifiwe. Lakini kundi la pili ni kufanya kile umekatazwa kufanya. Kundi la pili ni kufanya kile Ulichokatazwa kufanya. Waingereza wanasema sin of commission. Kuna sin of commission na kuna sin of omission. Ile kundi la kwanza ni sin of omission, haufanyi kile umeambiwa kufanya, lakini sin of commission unafanya ulichokatazwa kufanya. Kwa hiyo utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni kifungo cha kwanza, ni jukumu lako kuhakikisha unashughulikia ni dhambi ipi, ni kitu gani sifanyi na nimeambiwa nifanye, na ni kitu gani ninafanya huku nimekatazwa nisifanye. Shughulikia, kwa sababu hicho ni kifungo kitakuchelewesha. Tuko pamoja? Kifungo cha pili. Kifungo cha pili ni nadhiri au ahadi uliyoiweka kwa Mungu lakini haujaiondoa. Ni nadhiri au ahadi ambayo uliiweka mbele za Mungu na haujaiondoa, ni kifungo. Yesu akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako zote. Umesamehewa. Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu, Hesabu 30 mstari wa pili. Angalia kama kuna mtu anasinzia mshtue, sababu vinginevyo mwisho wa siku atakuwa anatusumbua au anawasumbua watumishi wa Mungu. Naomba uniombee. Hesabu 30 mstari wa pili. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitambue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Anachomaanisha hapa Mungu anasema mtu akiweka nadhiri au akiweka ahadi kwa Mungu na akajikuta baadaye, baada ya muda kidogo, alichokizungumza aliweka nadhiri au ahadi kwa pupa. Yaani ukazungumza hapa au ukiwa kwenye maombi au ukiwa peke yako, kile Mungu amekutendea kwa pupa, kwa sababu ya furaha au kwa sababu ya uhitaji, ghafla ukasema, Mungu ukinitendea hiki nitakufanyia hivi. Au hapa kanisani ukatoa ahadi kwamba mimi nitafanya kitu fulani, ama nitatoa au nitafanya, lakini baadaye unapokuja kugundua kwamba nadhiri niliyoiweka, ile ahadi niliyoiweka ni kama nilitamka kwa pupa. Tuko pamoja? Wako watu wa namna hiyo ambao anapotamka ahadi, anapoweka nadhiri, baadaye anaanza kujiuliza, hivi ilikuwaje mpaka nikatamka? Unapoanza kujiuliza ukagundua nadhiri uliyoiweka, ahadi ambayo umeiweka haifanani na uwezo wako, ni ngumu kuiondoa. Hapa anachosema Mungu kwamba nenda rudi ukaliondoe lile neno.
Soma vizuri tena Isaya, ukisoma watu wataelewa. Soma mstari wa pili 30. Naomba kila mmoja awe makini kusikiliza. Hesabu 30 mstari wa pili.
Biblia inasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kwa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake,
Ndio. Asilitangue neno lake,
atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kuna kutangua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo kutangua ni jambo ambalo halichukui muda mrefu. Halichukui muda mrefu. Unatangua, unabadilisha, unasema niliahidi kiwango hiki, hichi kiwango naona hapana. Unakwenda unalitangua neno. Usipolitangua utafanya kama vile ulivyozungumza toka kinywani mwako. Unaweza kuwa uliweka nadhiri kwa siri, lakini uliahidi hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa hatukuwa na maarifa haya, ukufahamu hili, na inawezekana kuna nadhiri uliiweka, kuna ahadi uliiweka ambayo ulikuja kugundua kwamba ni kubwa, ni nzito. Badala ya kuendelea kukaa na hiyo nadhiri bila kuiondoa, na unajua hii siwezi kwa kweli, ni vizuri kumtafuta kiongozi, mchungaji au kiongozi yeyote anayeratibu, na ukamwambia, mimi niliahidi kiwango hiki, lakini naona ahadi niliyoiweka haifanani na uwezo wangu, uliondoe lile neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndicho kile Biblia inasema, asipolitangua atafanya kama neno litokalo kinywani mwake. Kwa hiyo usiendelee kukaa na maumivu, hivi nitafanyaje? Niliahidi kiwango hiki lakini sijaondoa. Manake umeifunga nafsi yako, ni kifungo. Haleluya. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza, twende haraka. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza.
Biblia inasema,
Ndio, hadi wa 5.
Mhubiri sura ya 5,
Anzia mstari wa pili.
usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
ndio,
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
ndio, watano.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Ni afadhali kutokuahidi kuliko ukaahidi alafu usifanye. Sasa zingatia Hesabu 30 mstari wa pili. Kama umetamka kwa haraka na ukagundua nimetamka kwa haraka, tangua kile ulichokitamka. Ukiacha hivyo hivyo, maana yake utalazimika kufanya, na usipofanya ni kifungo, umeifunga nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali 20:25. Mithali 20:25.
So,
Biblia inasema ni mtego mtu aseme kwa haraka, kitu hiki ni wakfu,
ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni cha Mungu,
na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari.
na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari. Ni mtego. Sasa baada ya kuweka nadhiri, unapoanza kujiuliza uliza, kuuliza uliza habari, mbona nimetamka hivi? Maana yake umejitega. Sasa pale unapojiuliza uliza, mbona nimetamka kiwango hiki, mbona nimeeleza nadhiri kwamba nitafanya, unapojiuliza uliza, kama ulikuwa mbele za Mungu peke yako, kwa kuwa umejitega, nenda mbele za Mungu, tangua. Hello? Hello? Usikae na hiyo nadhiri kwa sababu tayari umejitega. Kama umetamka hapa kanisani, waona viongozi kwamba mimi nilitamka kiwango hiki, lakini tangu nilivyotamka nilianza kutafuta habari hivi kwa nilitamka. Ndicho Hesabu 32 inachotoa tafsiri yake kwamba mtu akiweka nadhiri, asipotangua ile nadhiri, maana yake atalazimika kufanya sawasawa na kile kilichotoka kinywani mwake. Lazima ufanye kama hujatangua. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio. Kifungo cha tatu. Kwa hiyo utakuwa naelewa ni kipi mimi napaswa kushughulika nacho. Kifungo cha tatu ni agano. Kifungo cha tatu ni agano ulioingia au kuingizwa kwa kujua au kwa kutokujua. Agano ni kifungo. Agano ni makubaliano baina ya pande mbili, ni makubaliano. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Nasema unaweza ukawa wewe kwa kujua uliingia kwenye agano fulani na upande fulani, uliingia kwenye makubaliano wewe mwenyewe kwa sababu ya shida uliyokuwa nayo, kwa sababu ya uhitaji uliokuwa nao, ukajikuta umeingia kwenye agano, umeingia kwenye makubaliano kati ya wewe na upande mwingine ama upande wa giza. Lakini inawezekana haukuingia wewe mwenyewe, ila uliingizwa kwenye agano. Watu wa ukoo, watu wa familia, watu wa eneo fulani walikuingiza kwenye agano na wewe haujui kwamba niliwahi kuingizwa. Lakini kuna maisha ambayo huko unaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maisha ambayo unaishi na hujaambiwa kwa nini unalazimika kuishi maisha hayo. Maanake unaishi kwa masharti yaliyopo kwenye ukoo, unaishi kwa masharti yaliyopo kwenye familia. Watu wa familia ama watu wa ukoo wanakuambia kwamba sisi kitu hiki ni marufuku. Unaona kuna makabila au kuna ukoo ambazo hawali baadhi ya nyama, sema wetu. Kwa hiyo kuna masharti hapo ambayo yanamdrive, yanamuongoza mtu. Ameokoka, Lakini anaishi kwa masharti. Kwa masharti yetu sisi, kuna kaburi la babu yako, kuna kaburi la mama yako. Kila mwezi fulani lazima twende tukalisafishe. Na wewe umeokoka, unajua kama ni heshima ya marehemu mama yangu, unajua kama ni heshima ya marehemu bibi yangu, hii ni heshima ya marehemu shangazi yangu. Unaenda unafanya hivyo, na kule kuna mambo yanafanyika, kuna ibada inafanyika, unafanya haujui, lakini bila kujua kwamba unapofanya hayo kumbe uko unatumikia agano. Tuko pamoja? Unatumikia agano unapoishi kwa masharti, unapoishi kwa miiko. Lakini dalili ya pili ya kwamba wewe unalitumikia agano ni pale ambapo unaishi kwa hofu. Yaani umeokoka, lakini wokovu wako unaishi kwa hofu. Kwa nini? Kuna mambo ambayo kwenye familia yanafanyika, mlishakatazwa na familia, mlikatazwa na ukoo, wewe hauyafanyi. Sasa kwa sababu ya kuto kuyafanya, unaingiwa na hofu kwamba kwa kuto kufanya yale, mimi nitakutwa, nitapata na matatizo. Au tatizo likijitokeza, unaanza kuwaza kwamba ni kwa sababu sijafanya yale masharti ya ukoo wetu. Ndio maana unaona mtu ameokoka, lakini baadaye huyo huyo anarudi tena kwenye masharti ya ukoo. Kitu gani kinamrudisha? Hofu. Na Biblia inasema lile ulichalo linakutokea. Ayubu anasema kitu ninachokihofia kinanipata. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo unatumikia agano bila wewe kuelewa ni kitu gani unatumikia, na haujui historia. Daudi, Mfalme Daudi aliwahi kukutana na changamoto fulani wakati wa utawala wake. Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura 21. Twende Isaya.
Samueli wa pili sura ya 21 Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza tu.
Biblia inasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si
Itoshe tu hapo kwa Isaya. Utaendelea kwa wakati wako. Nachotaka hapa nifafanue kidogo. Wakati wa utawala wa mfalme Daudi baada ya Sauli, kulikuwa kumetokea njaa ambayo ilidumu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Daudi alipoona njaa iko inaendelea Israeli, Biblia inasema akautafuta uso wa Mungu. Anatafuta uso wa Mungu. Daudi anasema, anajiuliza, hii njaa kwa nini imetupata? Hili tatizo kwa nini linatupata? Ndio anasema unapopata tatizo, unapoona tatizo linaendelea, majibu yako yanakawia, ni jukumu lako wakati mwingine kuutafuta uso wa Mungu. Kwa nini tatizo hili? Daudi akautafuta uso wa Mungu. Mungu akamwambia ni kosa alilolifanya Sauli.
Alifanyaje? Anasema Sauli aliwaua Wagibeoni. Aliwaua Wagibeoni wakati Wagibeoni walikuwa kwenye agano, waliingia kwenye agano na Joshua ya kwamba sisi Wagibeoni tunaomba msituue. Joshua wakati wa utawala wake aliingia kwenye agano, alifanya agano na Wagibeoni kwamba Wagibeoni hawapaswi kuuawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Sauli alipoona Wagibeoni wanamsumbua, Sauli akaamua kuwaua. Alipowaua ndicho chanzo cha njaa kimetokea Israeli. Kwa Mungu anamwambia ni kosa la Sauli, amewaua Wagibeoni wakati wa Gibeon kwa sababu ya agano alilolifanya Joshua, Wagibeoni hawakupaswa kufa. Haleluya. Haleluya. Mwanangu, nini hapa? Ni kwamba unaweza ukawa upo kwenye mateso, upo kwenye kifungo, lakini kifungo hicho kinasababishwa na agano waliloingia wazazi wako, na wewe huna taarifa, wewe haujui, ila unachokifanya ni kutumikia masharti uliyopewa. Na kwa mtu aliyeokoka kuendelea kuishi kwa masharti ya ukoo, masharti ya familia, kwa mtu aliyeokoka, au kuendelea kuwa na hofu kwamba mimi nimeacha maagizo ya ukoo, nimeacha miiko, nimeacha taratibu za huko, kuendelea kufanya hivyo, kuendelea kuwa na hofu na kuendelea kuheshimu yale masharti na huko umeokoka. Kiroho huwa tunaita kuna kitu ambacho hakijafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu ngoja nikuonyeshe hapa kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 16. Isaya, tusome hapo mstari wa kwanza. Ya kwanza, sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Sikiliza vizuri.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako patoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Ndio.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa,
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
kitovu chako hakikukatwa. Haleluya. Haleluya. Mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake, anapokuwa tayari ameanza kufanyika mtoto katika hatua ya kwanza, kinachofanyika kule ndani kwenye tumbo la mama, yule mtoto anapoanza kuumbika kama mtu, yule mtoto maisha yake kuanzia mwanzo, upumuaji wake, ulaji wake wa chakula unaunganishwa na mtegemea mama mzazi, mama mjamzito. Lakini anapataje chakula yule mtoto? Anapataje hewa? Anapumuaje? Kinachosababisha ale chakula apumue ni kitovu. Haleluya. Kwa anachokula mama, anachovuta, hewa anayoivuta Ndicho chakula mtoto anachokila kupitia kitovu. Kwa mtoto hajitegemei, anaishi kulingana na mama anavyokula. Ndio maana unapomlisha mjamzito unamlisha mtoto. Haleluya, haleluya. Anapozaliwa mtoto, baada ya siku kadhaa, anapozaliwa kile kitovu kinakatwa. Lo, tuko pamoja? Kinakatwa. Kikisha katwa, manake huyu mtoto ataishi kwa kujitegemea, hatategemea tena kupata chakula kupitia kitovu. Kwa kitovu kama mrija, atakuwa na mfumo mwingine wa kula chakula katika roho. Kiroho mtu anaendelea kuishi kwa hofu ya kutokupata, kwa hofu ya kutokufuata taratibu za mila, taratibu za ukoo. Lakini mtu anayeishi kwa kufata au kwa kutokufanya, akipata tatizo kidogo anakumbuka mambo ambayo hayafanya kwenye ukoo. Mtu wa namna hiyo tunasema mtu huyo maana yake alipookoka kitovu hakikukatwa. Maana yake anaendelea kuishi ameokoka, lakini connection yake bado ipo kwenye ukoo. Anaishi anategemea mambo ya ukoo, maana yake kitovu hakijakatwa. Ndio maana ukipatwa tatizo kidogo huko umeokoka, unaacha maagizo ya kanisani, unaacha maelekezo ya mchungaji, unaacha maagizo ya neno la Mungu, kwa asili unasafiri, unatumikia agano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ama ulikuwa unajua ama hujui, lakini kuna watu kama una dalili hiyo, unaishi kwa masharti ya ukoo, lakini pengine umeacha, ila una hofu. Tatizo likijitokeza kidogo, unakumbuka miiko ya ukoo, miiko ya familia, miiko ya shangazi iliyoelekezwa, huko nalitumikia agano. Bwana natusaidie. Bwana Yesu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie. Sasa mtu anawezaje kuingia kwenye agano? Kwa kujua ama kutokujua, anawezaje kuingia? Unaweza kujua, nikifundisha hapa utajua kwamba mimi kumbe niliingia kwenye agano lakini sikujua. Lakini maadamu uliingia kwenye agano, kwa wewe kutokujua, lile agano litakufunga, lile agano litakutesa. Mungu anaheshimu katika vitu Mungu anaviheshimu, Mungu anaheshimu maagano. Yeye ni Mungu wa maagano, anaheshimu. Bwana Yesu na atusaidie sana. Cha kwanza, unawezaje mtu kuingia katika agano? Tunaweza kaingia kwenye agano kwa kutoa sadaka. Tuende Zaburi 50 mstari wa 5. Msomee hapo Zaburi 50 mstari wa 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu,
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu, sadaka inahusika kufanya agano. Anasema shetani huwa anakopi na kupesti kutoka kwa Mungu. Kuna watu mlienda mahali, mliingia mahali, mlikwenda kwenye ibada ambazo Si Mungu wa kweli anayeabudiwa hapo. Lakini inawezekana mlikwenda kwenye ibada za matambiko. Ulipokwenda, unaweza ukaenda, ulipokwenda ukatoa na sadaka. Sadaka inamuunganisha mtu. Sadaka inathibitisha agano. Ndio maana Biblia inasema usitoe sadaka kila mahali upaonapo, kwa sababu ya watu kutokuwa na ufahamu. Tumekwenda kwenye ibada, kwenye makusanyiko ambayo Mungu wa kweli haabudiwi hapo. Wanamtaja Mungu, wanamtaja Yesu, lakini ukienda kwa undani, anayetajwa pale, Yesu anatajwa kama geresha, lakini sio Yesu anayetumikiwa pale. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hicho ndicho watu wengi wako wanateswa leo. Ndio maana tunapoambia watu lazima ukague ni wapi unaweza ukaabudu na ukaenda kutoa sadaka. Unapokwenda mahali pasipofaa ambapo Mungu wa kweli haabudiwi hapo, ukaenda ukatoa sadaka, ile sadaka inakuunganisha na ile madhabahu. Biblia inasema Timotheo wa pili sura ya 3. Sura ya 3, Timotheo wa pili, twende haraka. Soma sura ya 10 mstari wa kwanza afurukia mstari wa 5.
Nitasoma.
Ndio.
Lakini ufahamu neno hili,
Lakini ndugu zangu, lakini ndugu yangu, ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari, ndizo hizi tulizo nazo leo.
Endelee.
Rukia mstari, soma mstari wa kwanza, mstari wa pili na wa tatu, afurukia mstari wa 5.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, ndio, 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 ndio,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda kwa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
ndio, ndio, wasingiziaji, ndio, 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 Wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda.
Mstari wa 5,
Mstari wa 5. Sikiliza mstari wa 5.
wenye mfano wa utauwa,
Wenye mfano wa utakatifu,
lakini wakikana nguvu zake,
lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
hao nao ujiepushe nao.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, tunaishi kwenye nyakati za hatari kuliko ambavyo haijawahi kutokea. Nyakati ambazo mtumishi wa Mungu Paulo anamuhusia Timotheo kwamba kuna nyakati zitakuja, nyakati za hatari ambapo watatokea watu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wakijifanya kama wataua, kama watakatifu, lakini wanazikana nguvu za Mungu.
Ndio wakati tulionao sasa. Kumkana Mungu, kuzikana nguvu za Mungu, maana yake ni kutafuta nguvu zingine tofauti na nguvu za Mungu. Lakini kumkana Mungu ni kukataa uungu wa Yesu. Wanaanza wapo watu wa namna hiyo, siwajui kwa majina au siwezi kuwataja, lakini ninachokutahadharisha ambacho Paulo anamtahadharisha Timotheo, anasema zitakuja nyakati za hatari. Ndizo nyakati tulizo nazo leo. Sio kila mahali unapoona miujiza inatendeka, maajabu yanatendeka, sio kila mahali pa namna hiyo ni Mungu wa kweli yuko anaabudiwa. Si kweli. Na mara nyingi tunapoeleza kuwatahadharisha watu, watu wengi hawawezi kutuelewa. Wanasema si kweli. Lakini tunafahamu. Paulo anapotahadharisha, Yesu anaposema watakuja kutokea manabii wa uongo, ni wakati upi? Ni wakati tulionao sasa, wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Sio kila mahali unapoona watu wanaanguka ukafikiri kinachowaangusha ni nguvu za Mungu. Sasa mtu unakwenda kwa kutokujua, unakwenda unashiriki pale, unashiriki ibada na sadaka unatoa. Kitendo cha kutoa sadaka umeingia kwenye agano. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema usitoe sadaka kila mahali upaonapo. Kuna watu wanasema kuna watu walitoa sadaka kwa mapepo. Kuna mahali ni joka ndiye anayeabudiwa. Ungepewa macho ya kiroho ungeona kwenye madhabahu kuna kitu gani kipo. Ukipewa macho ya kiroho ungejua Mungu anayetajwa pale ni Mungu anaitwa joka, joka la kuzimu. Mtu mmoja aliwahi kuabudu maeneo kama kwa anakwenda maeneo kama hayo. Unajua tusipotoa mifano watu wengine hawawezi kuelewa. Akawa anakwenda kule. Alipokuwa anakwenda kwa yule nabii, akawa anakwenda anatoa sadaka, akawa anakwenda ana shida, wanampa mafuta. Yale mafuta yako na maelekezo kwamba mafuta haya tunayokupa hawezi kupaka kila mahali kila wakati. Mafuta haya utayapaka sehemu yenye shida wakati wa saa 6 kamili mchana utapaka, lakini na saa 6 kamili usiku utapaka. Kwa nini mafuta yawe na muda maalumu? Kwa nini sio wakati wowote unaweza kupaka? Lakini wanatoa masharti kwa kulingana na joka anayeabudiwa pale, ndiye anatoa maelekezo kwamba mafuta haya atakayeyatumia ayapake saa 6 mchana, lakini ayapake, asipake masaa. Inapofika saa 6 akisha anayapaka. Kuna uhusiano gani? Unaweza kujiuliza tu.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tulikuwa na binti mmoja. Yule binti tulikaa naye. Yule binti akawa na mama yake mdogo. Yule mama yake mdogo alikuwa amejiungamanisha na nabii. Nabii mmoja, nikitaja mkoa inaweza kujulikana na mtaja nabii fulani. Yule nabii sasa hivi hayupo. Kama yupo basi yuko chini sana. Ni mtu wa kawaida sasa hivi. Yule binti ana mamake mdogo. Yule mamake mdogo ni mchawi. Yule binti anafahamu kwa sababu na yeye pia alikuwa anafundishwa uchawi. Yule binti, yule mamake mdogo ndiye yuko pamoja na yule nabii. Yule nabii alivuma kweli, yule mtume alivuma sana kwenye TV channel tena alivuma. Alikuwa na uwezo wa akakutolea nabii akakuambia mpaka kijiji. Kuna wakati watu tunasema ametengeneza, wakati mwingine sio kutengeneza, ni pepo la utambuzi, ni joka ndiye anayefunua. Anakuambia wewe unatokea Musoma, unatokea kwenye wilaya fulani, unatokea kwenye kijiji fulani, anakuambia mpaka mtaa, mpaka nyumba unaotokea. Si kwamba kaambiwa, isipokuwa ni utambuzi anapewa na yule joka. Lakini ukisikia habari zake yule apostle, yule dada anasema alipokuwa ananifundisha uchawi wakati yuko Moshi, akiwa Moshi, akiwa na mamake mdogo, akiwa Moshi ya alfajiri kwenye masaa, kuna masaa yanaitwa masaa ya giza. Yule binti kufumba na kufumbua akiwa na mama yake mdogo, alichukuliwa moja kwa moja, kwa dakika chache akajikuta ameshafika kwenye ule mkoa. Ule mkoa na uhifadhi jina lake. Alipofika anashangaa, anamkuta yule aposto, yule nabii anayemfahamu kwenye TV. Akamwambia, haya ambayo unayaona hapa, hapana kuja kutoa siri. Anasema alichukuliwa, walitoka pale alipofika wakukaa, walikwenda mpaka hospitali kuu ya ule mkoa. Wanakwenda pale, anamuuliza mlikuwa mnakwenda kufanyaje? Anasema tunakwenda kuchukua maji wanaoosha maiti. Na watu kwa sababu walishafungwa, walishajiungamanisha na hizo madhabahu, hawawezi kuelewa chochote. Wanakwambia tuachie, tumempenda wenyewe, acha tufe. Tunachukua maji yale. Anasema yale maji anayachukua, anajua anachokifanya. Yale maji ndio wanakwenda na kwenda kuyatumia kwenye ibada. Alipokuja hapa, yule nabii akatoka kwenye mkoa akaenda mpaka Moshi kwenye ile wilaya husika. Wanamtafuta yule binti. Yule nabii alishajua kwamba yule binti yupo kwa mchungaji, hajaambiwa na mtu. Anampigia simu, anampigia simu mamake mdogo, akaongea naye nabii, anamuuliza wewe hapo ulipo unaonekana upo kwa mchungaji. Anamuuliza umejuaje? Anasema mimi nimejua, ondoka huko. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema anayetumikiwa Mungu anayeabudiwa ni joka. Unakwenda unapoona ni kama ni mikono na wewe, kwa sababu lakini ukipewa kuona ile mikono inayotumika, ukifunguka, ukipewa kuona unaliona joka limesimama pale madhabahuni linatema mate. Wenye kufahamu joka. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Joka. Sasa Unapokwenda kwenye ibada za namna hiyo, ukaenda ukashiriki, ukatoa sadaka, Mungu anasema nikusanyieni watakatifu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu inathibitisha agano. Wapi ulienda ukatoa sadaka? Umehangaika, umehangaika, lazima ukumbuke kuna mali nilienda. Na hata kuna watu wako hapa leo hawapo kwenye ibada hii, wamekwenda kujiunganisha na zile madhabahu. Ukiona wanamsema Mungu huwezi kuwagundua. Imani potofu huwezi kuigundua kwa haraka. Wanapotosha kitu kidogo sana, wanaanza kidogo kidogo, huwezi ukawaelewa. Ndio maana watu wengi wamedanganyika, watu wengi wanadanganyika, wanakwenda huko. Kwa nini? Imani potofu huwezi kuigundua, sababu wanachozungumza wanazungumza kwa uficho sana. Leo wamesikia hao hao baadhi ya watu, umesikia kuna watu ni viongozi, ni manabii, ni mitume, wanakataa, wanasema Yesu si Mungu. Nani angetarajia leo? Nani angetarajia mhubiri wa miaka mingi anahubiri, amekulia kwenye Pentekoste, amehubiri kwa miaka mingi, hajawahi kusema Yesu si Mungu. Leo hii anatokea anasema Yesu si Mungu. Na inawezekana hata kwenye mabara mengine, maeneo mengine Yesu hawamjui. Nani angetarajia leo? Lakini neno linasemaje? Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyo neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa Mungu Baba. Hii Yohana 1 mstari wa kwanza, ukisoma mstari wa 18, Biblia inasema hakuna aliyemwona Mungu Baba isipokuwa Mungu Mwana pekee ndiye aliyemfunua kwetu. Unajiuliza, hivi mchungaji kama huyu hata maandiko haya hayajui? Hayaelewi haya? Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Wayahudi waliposikia Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, wakaokota mawe, wanataka kumpiga, wanasema unakufuru wewe, unajifanya kuwa ndiye Mungu na kufuru. Filipo anauliza, anasema Bwana, tuonyeshe Baba tu yatosha. Tuonyeshe. Unaondokaje hujatuonyesha Baba? Tuonyeshe Baba, inatosha, alafu uende. Yesu anamwambia Filipo, wewe umekaa nami siku zote, usinijue Filipo? Wewe umekaa nami siku zote miaka 3.5, wewe Filipo haujanijua? Filipo anasema tuonyeshe Baba, inatosha. Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati manabii wa uongo wako wanatamka, wanachuja viwango vya Yesu, lazima watokee wanaoisema kweli. Tusimame tumseme Yesu ya kwamba yeye ndiye Baba, yeye ndiye Jehova. Ukimwona yeye Umemwona Baba? Sema amen. Hatuogopi kusema Yesu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Yeye ndiye jana, leo, hata milele. Sema amen. Anasema haleluya, kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko. Niko ni jina la nani? Nenda Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, anasema Musa anauliza, watakaponiuliza jina lako naitwa nani? Mungu akasema haleluya, watakapokuuliza waambie mimi naitwa Niko, jina langu naitwa Niko, Niko ambaye niko. Sema amen, sema amen, sema amen. Yesu anasema Ibrahimu ajapokuwapo mimi naitwa nani? Mimi naitwa Niko. Niko ndio huyo huyo. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Ndio hao, ndio hao dunia iko na waendea, ndio wao ulimwengu wako na waendea. Wanasema tuachieni nabii wetu, tuachieni mtume wetu, tuachieni mchungaji wetu. Ndio hao. Nasema elevukeni, nasema hao ni manabii, ni manabii wa uongo wanaokataa uungu wa Yesu. Hao ni manabii wa uongo. Acha kuwaendea hao, acha kuwaendea hao. Unapoendea unaingia agano na Mungu aitwaye joka, Mungu la kuzimu, litakula tu. Maana agano lina masharti. Kuna siku natoa keki, kuna siku natoa, kuna siku utamtoa mtoto wako, atapotea bila kujua. Joka. Biblia inasema kitabu cha Isa, kitabu cha Warumi, kitabu cha Ufunuo. Hebu soma Ufunuo. Ufunuo 12, ribaboshi. Ribaboshi ramasaka. Mimi ukisema ukimshusha Yesu, mimi unanikasirisha. Mimi nampenda Yesu, Yesu ni Bwana. Bila Yesu mimi nisingekuwepo hapa. Ukisema ukimshusha Yesu, nasikia natetemeka. Nasikia natetemeka. Yesu ni Mungu, sema amen. Sema amen. Sema amen. Hahitaji utafiti mwingine. Amini hiki ninachokwambia. Yeye ni Mungu, haleluya. Haleluya. Atabaki kuwa Mungu. Soma hapo kutoka Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Uone kazi ya joka ambaye watu wameingia maagano na majoka bila kujua kwa sadaka zao. Riko rabisa.
Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndio. Ndio.
Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Yeah. Tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba. Ndio. Ndio. Ndio.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Amle mtoto wake. Ndio kazi ya joka. Ili azaapo amle mtoto wake. Kuna watu wanapokea, wanapata vifo vya kutatanisha. Kwa nini kifo hiki kimetokea? Tunajiuliza, huyu ameuguaje? Kwa nini mtoto anakufa? Ni kwa sababu watu wamejungamanisha na madhabahu za kishetani. Kwa ile joka anataka sadaka. Jiponye leo. Nasema jiponye leo. Nasema jiponye leo. Nabii wa uongo hata kuambia mimi ni nabii wa uongo, mtume wa uongo hata kuambia mimi ni wa uongo. Lazima watokee Manabii wa kweli, mitume wa kweli, wachungaji wa kweli, wanakuambia kwa ushahidi wa neno la Mungu ya kwamba hiki ni sahihi na hiki sio sahihi. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Sadaka inamuunganisha mtu. Namba mbili, ndio ingiaje kwenye maagano. Namba mbili ni kula vyakula au vinywaji vilivyotolewa sadaka kwa Mungu. Ni kula vyakula au vinywaji au kunywa vinywaji vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa pili. Lakini pia andika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi 22, utasoma kwa wakati wako. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hadi 22. Twende tusome Hesabu 25 mstari wa pili na watatu. Kula au kunywa vitu vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Nenda mara moja Isaya, Hesabu 25. Umepaona mzee? Hesabu 25 mstari wa pili.
Nitasoma.
Ndio.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Amen. Kosa walilofanya Wayahudi, kama mstari wa kwanza, ni kuzini na wanawake wa Moabu, wanawake wa mataifa, wakazini nao. Wale wanawake wakawashawishi, wakawaambia, twende kwenye ibada zetu za matambiko kwa Mungu aitwaye Baali Peori. Walipokwenda kwenye zile ibada, wakakuta vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa miungu, wakala. Walipokula, Biblia inasema ikawa kujiungamanisha na Baali Peori. Walipokula wakajiungamanisha, wakaingia kwenye agano. Mungu akachukia. Kuna vitu hata leo unaweza kama hauendi kwenye matambiko. Ndio maana si kila sherehe za watu wa mataifa unaweza ukaenda na kula kila unachokiona. Kuna vitu tunakula kwenye sherehe, kuna vitu tunakula kwenye misiba ama tunakunywa, lakini vile vitu asili yake vimetolewa sadaka kwa miungu, wamechinja kwanza. Unasikia ng'ombe zimeanguka, unakwenda unakula nyama, kumbe zile nyama hazijachinjwa tu hivi. Kilichofanya zichinjwe ni ibada. Wewe ukala, ulipokula ukajiungamanisha na yule Mungu aliyetolewa ile sadaka. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Lakini sio hivyo tu, kuna mahali kama nilivyosema, kuna ibada, kuna mahali anatajwa ni kama anatajwa Yesu, Lakini anayeabudiwa sio Yesu. Unakwenda huko, watu wanakwenda huko, wanapewa mafuta, wanakunywa. Jiulize, kuyanywa mafuta. Unakunywa mafuta, unakunywa maji, unapewa chakula, unaita chakula cha upako, unapewa keki, unapewa andazi, andazi la upako. Unafikiri ile andazi ni andazi tu unaolifahamu wewe, limetengenezwa na kikundi cha wanawake wametengeneza, alafu unapewa ule. Kile unachokila kile kabla hakijaletwa kwako kimetolewa sadaka kwa machoka kwanza kule, kimetambikiwa. Bwana natusaidie sana. Bwana atusaidie. Najua wako humu na anachukia anaposema hivi. Chukia, lakini ndio ukweli, umeingia kwenye agano. Na watu mnadanganyana, sema jiongeze. Jiongeze, usikae tu hapa hapa, jiongeze. Wasikiliza wanakuambia jiongeze, zunguka zunguka tu. Hicho unachokitafuta, umeingia kwenye agano na utakuja kutoa sadaka. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tulia. Angalia vyakula unavyokula. Vimetolewa sadaka. Huwezi kujua, lakini unakula. Mwisho tunaingiaje kwenye agano? Mwisho kwa njia ya pete. Pete. Kwa njia ya pete. Unavalishwa pete. Unanunua pete. Kuna mtu anavalishwa pete akiwa usingizini, anachukuliwa, anavalishwa pete. Pete inatumika kwenye maagano. Pete ni mkataba. Jini anapoingia mahusiano, anapotaka kufanya mahusiano na mtu, atamvalisha pete. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Atamvalisha pete. Pete ni kitu rasmi, inarasimisha mahusiano. Pete na mamlaka. Kwa mtu anapovalishwa pete, anakuwa ameingia kwenye agano. Agano la kutokuolewa, agano la kutokuzaa, agano la kutokufanikiwa, agano la magonjwa. Umeingia kwenye agano, kwenye hiyo ukoo, kwenye hiyo familia. Agano letu kama familia, agano lililopo pale ni agano la mauti. Kuna familia ama kuna ukoo waliingizwa kwenye agano la mauti. Atatokea mtu tangu mwanzo, utaona kuna mtu anakufa kwa ugonjwa fulani. Akishakufa atatokea mwingine Atatokea na mwingine, ugonjwa huo huo mmoja uko nafuatilia. Agano la mauti leo linavunjwa katika jina la Yesu. Ndio maana unajua unaota ndoto za mauti, unaota unatumbukizwa kwenye shimo. Mawazo yako ni mawazo tu ya kufa. Unaweza kufa ikitokea tatizo kidogo, ukikutana na changamoto yoyote, wazo la kwanza linalokuja kwa mtu aliye katika agano la mauti, wazo la kwanza linalokuja anasema bora nife. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bora nife. Kama hajaokoka, unasikia mtu kajiua. Kwa nini? Yupo kwenye agano. Kwa agano la mauti wakati mwingine linakuja si kwamba kwa ugonjwa ule ule, isipokuwa ni kwa sababu upo kwenye agano la mauti na kwenye ukoo, kwenye familia ambaye anatakiwa kufa ni wewe. Na alama ni hizo, unaota hivyo, lakini unasema ningekufa. Mtu ambaye ameokoka hawezi kujiua, kwa sababu kujiua ni dhambi, anajua. Kwa yeye, kwa sababu lile agano la mauti liko linamtafuta, atakachokuwa anawaza akikutana na usia kidogo, atakachokuwa anafanya anasema niende nikapumzike kwa Baba. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Hawezi kujinyonga, hawezi kunywa sumu, ila anachokuambia anasema nimechoka, nataka nikapumzike kwa Mungu. Shetani hata kuacha ukapumzike kwa Mungu, atakunyonga. Haleluya. Biblia inasema apate kusikia, asikie kuugua kwao walioandikiwa kufa. Upo kwenye agano la mauti, unawaza kufa kufa. Ajali za kufa zinakutokea mara kidogo umenusurika, unanusurika na ajali ya kufa ni wewe tu. Kijana mmoja ananiambia mimi naokotaga hela. Yaani mimi nikitembea naokota hela. Anaokota hela 1000. Ako siku nyingine tena kienda anaokota hela. Unajiuliza kwa nini aokotage hela yeye tu? Maana huyo anatumikia agano la umaskini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni binti unamwona hawezi kuolewa, miaka inakwenda, miaka inaendelea. Tatizo sio yeye, tatizo agano la kutokuolewa. Na leo kuna mabinti leo tunavunja hayo maagano na mabinti wanakwenda kuolewa. Catherine, ndoa itakuwa sio ya mwisho kwake kwa mwaka huu. Kamati yako Isaya, mjiandae kwa sababu kuna ndoa zinakuja zingine hapa kanisa. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anachoshughulika nacho mchana wa leo, Anachoshughulika nacho leo ni kuvunja kila vifungo vilivyokufunga. Kuna kifungo cha umaskini, huwezi kufanikiwa, huwezi kuolewa, huwezi kuzaa, huwezi kupona. Mchana wa leo kwa kutiwa mafuta nira zinavunjika. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Uwe huru leo katika jina la Yesu. Nasema uweko huru leo, utoke kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza upo kwenye kifungo cha kutokuolewa, kwenye hilo agano uondolewe leo, kwenye agano la mauti uondolewe leo, kwenye agano la kutokuzaa uondolewe leo, agano la mateso uondolewe leo, agano la uovu uondolewe leo, uwekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa unayokutesa, hilo ni agano. Leo uwe huru, leo ufunguliwe, hicho kifungo kikuachie mchana wa leo. Pigia makofi Yesu. Simama mahali ulipo. Praise team, tuje hapa tuimbe. Yo praise team. Tutakapokuwa tunaomba, wewe utashughulika na vifungo. Sisi tunaomba, tunavunja vifungo, na wewe utajua ni agano gani, ni kifungo gani ulichonacho, ni agano gani unalitumikia. Utavunja, utamaanisha riba bosh. Kama ni mashetani yameingia agano na wewe, tunavunja na leo unawekwa huru, na baada hapo wewe unakwenda kwenda utakapo. Wasio na watoto wanakwenda kupata watoto, kwa sababu agano tunalivunja mchana huu wa leo. Sema amen. Karibu praise team, tuabudu. Alafu baada hapo tutakwenda kuvunja kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yeye yupo hapa, tutavunja kila nira, na baada hapo ibada yetu itakuwa nafika mwisho na unakwenda kwenda utakapo katika jina la Yesu. Amen.
Yesu asifiwe. Tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Tuinue mikono, tunaenda kumwambia Bwana, wewe unaweza kufanya.
Watu waingie ndani. Kama una sababu ya kukaa nje, ingia ndani tafadhali.
Mikono yako juu, Sante Place, inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, ee Roho Mtakatifu, ninakuja kwako, nimesikia fundisho lako. Ee Baba, mchana wa leo nimetambua nipo kwenye kifungo, nipo kwenye agano ninalolitumikia ambao limefunga maisha yangu, limefunga maisha yangu. Ee Yesu, ee Roho Mtakatifu, mchana wa leo, mchana wa leo, naomba uniweke huru, naomba uniweke huru, naomba uniweke huru na kila kifungo kilichonifunga. Ee Roho Mtakatifu, ukivunje leo, ukivunje leo kila agano lililoingia ama kuingizwa katika jina la Yesu, ninalivunja leo hilo agano waliloniingiza, hilo agano lililoingia kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kula vyakula, kunywa vinywaji vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, kwa miungu, ninavunja leo, ninavunja leo kifungo cha dhambi, na kivunja leo kifungo cha nadhiri, na kivunja leo, najiondoa leo kwenye maagano, najiondoa leo kwenye maagano, najiondoa leo kwenye maagano, najiondoa leo kwenye maagano. Ninavunja sasa, ninavunja sasa, anza kuvunja sasa, anza kuvunja agano, anza kuvunja kifungo. Please, twende tukakae, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja. Wewe unajua ni agano gani unaolitumikia. Hebu anza kuvunja sasa, vunja vifungo, vunja vifungo, vunja agano, vunja agano. Wewe ni binti, vunja agano la kutokuolewa. Wewe ni kijana, vunja agano la kutokuoa, vunja agano la umaskini, vunja agano la mateso, vunja agano, vunja agano, vunja agano, vunja, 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 vunja. Walikuingiza kwenye maagano, walikuingiza kwenye maagano, kwenye mikataba, kwenye mikataba, uliingia kwenye agano na yule jini. Vunja hilo agano, kata hiyo ndoa, kata hiyo ndoa. Wewe ni binti, kata hiyo ndoa, ilo agano, hiyo pete uliovalishwa, hiyo pete waliokuvalisha, kataa, vunja, vunja hiyo pete, vunja hiyo pete, vunja hiyo pete, vunja agano, vunja kifungo, vunja, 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 pasua vifungo vyao, pasua vifungo, pasua vifungo, pasua vifungo, vifungo vya magonjwa, vya ukoo, vunja, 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 tunavunja, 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 tunavunja. Riba bo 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 bo. Riba bo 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 bo. Riba bo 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 bo. Unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo. Bali na hicho kifungo, unawekwa huru leo, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Unaona unaingia kwenye mahusiano, mahusiano ya kuolewa kidogo yanavunjika, unatumikia kifungo. Kataa, vunja hicho kifungo. Hata hayo mahusiano, hata uchumba uliopo unakwenda kuvunjika usiposhughulikia hicho kifungo. Vunja, vunja. Unashangaa alipanga kuleta mahali yuko anailisha, ni kwa sababu unatumikia agano. Vunja, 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 vunja. Riba bo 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 bo.
Riko Ramasaka. Tunavunja, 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 tunavunja maagano, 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 maagano. Hizo ndoa za kipepo, hizo ndoa za kipepo, hiyo mikataba, mikataba ya umaskini tunaivunja leo, tunavunja leo, tunavunja leo. Vunja, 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 vunja. Jitoe, jitoe kwenye agano. Ondoa jina lako. Kuna jina la ukoo, kuna jina la mwanzo ulilopewa. Achana na jina ulionalo sasa. Kuna jina ulipewa mwanzo, ulipewa katika kuzaliwa. Kataa hilo jina, kataa hilo jina, kataa hilo jina, kataa hilo jina. Leo naitwa Stella, lakini zamani kuna jina ulikuwa unaitwa. Kataa hilo jina, lile jina la mwanzo likatae. Kataa hilo jina, kataa hilo jina. Maagano yapo kwenye majina, yapo kwenye majina, yapo kwenye majina. Tunakataa leo, tunakataa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mafuta, naachilia mafuta, naachilia mafuta. Mafuta aje juu yako, mafuta aje juu yako, mafuta, mafuta, mafuta yavunje nira, yavunje vifungo, vifungo vya kichawi, vifungo vya kuchawi. Ulikula nyama, uliota unakula nyama, unaota usiku unakula vyakula, vyakula usiku, unaota unakula vyakula. Hayo ni maagano. Kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo. Kuna watu huwa wanaota wanakula vyakula usiku, unakunywa kinywaji usiku. Wewe ambaye unaota unakula vyakula usiku, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Unaotaga ndoto namna hiyo, unaota unakula vyakula, ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu. Unaota unavalishwa pete, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Unaota unavalishwa pete, hiyo pete ni agano, hiyo pete ni agano. Unaota unakula nyama, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Kwa kutiwa mafuta, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia. Maagano tunavunja, tunavunja maagano leo, tunavunja maagano leo, tunavunja maagano leo. Walikulisha nyama usiku, unaota unakunywa uji, kuna kinywaji unapewa, hayo ni maagano uliingizwa. Ribabos, wainjilisti njoo tuweke mikono hapa. Kikosi kazi tusaidie wainjilisti. Wainjilisti weka mikono hapo, weka mikono kwa watu hawa, weka mikono. Kuna watu wamevalishwa pete hapa, wamevalishwa pete za kichawi, wamelishwa vyakula, wamelishwa vyakula, wamelishwa vyakula. Weka mikono juu yao, weka mikono juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ilo agano waliokuingiza, ilo agano, ilo agano, hivyo vyakula unavyokula tunavunja, tunavunja, nafuta, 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 nafuta. Ombea hapo, ribabo, ribabo, kwa jina la Yesu. Na kuondoa kwenye agano, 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 na kuondoa kwenye agano. Navunja hilo agano, hilo agano la pete, hilo agano la pete, hilo agano la pete. Navunja hilo agano, navunja hilo agano, na kuweka huru leo, na kuweka huru leo, na kuweka huru leo. Agano linavunjika, agano linavunjika, agano linavunjika, agano linavunjika, agano la vyakula. Navunja hilo agano, navunja hilo agano, na kuchomoa kwenye maagano, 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 na kuchomoa kwenye maagano. Hilo agano, hilo agano unatolewa leo, unatolewa leo. Navunja hilo agano, navunja huo mkataba kwenye agano natoka, navunja hilo agano, navunja hilo agano. Walikupa vyakula, walikupa vyakula, vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi, na kutoa leo, na kutoa leo, na kutoa leo kwenye agano. Unatolewa, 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 unatolewa
Katika jina la Yesu, na kutoa kwenye hilo agano, na kutoa kwenye hilo agano, kwenye hilo agano, kwenye hilo agano, kwenye hilo agano. Naliondoa jina lako, naliondoa jina lako, naliondoa jina lako, naliondoa jina lako, naliondoa jina lako. Nakata hicho kifungo, nakata hilo agano, navunja hilo agano.
Unawekwa huru kuanzia leo, unawekwa huru kuanzia leo, unawekwa huru kuanzia leo.
Hizo nyama wanazokulisha, hivyo vyakula unavyokula kwenye ndoto, hivyo vyakula kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye agano leo, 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 na kutoa kwenye hilo agano, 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 na kutoa binti, na kutoa binti, na kutoa binti, jina lako la mwanzo, na kuweka huru leo, na kuweka huru leo.
Umewekwa huru. Ribabos, ribabos. Na kutoa kwenye agano hilo. Shetani namwachanisha na hiyo madhabahu, namwachanisha na hiyo madhabahu, namwachanisha na hiyo madhabahu, hiyo madhabahu,
hiyo ndoto, hiyo ndoto, kwa njia ya ndoto ameingizwa kwenye agano, agano. Ninamtoa kwenye hilo agano, namtoa kwenye hilo agano, namtoa kwenye agano, agano la kichawi, agano la ukoo, agano la ukoo, agano la ukoo, agano la ukoo. Jina lako linatajwa kwenye ulimwengu wa roho, nalitoa jina lako, nalitoa jina lako, nalitoa jina lako. Wewe jini, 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 wewe jini, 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 wewe jini, wewe jini, wewe jini, mwachia huyu, mwachia huyu, mwachia huyu, mwachia huyu. Anatoka, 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 anatoka kwenye agano, anatoka.
Umewekwa huru, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo. Na kuondoa kwenye agano, agano la umaskini, agano la ukoo, naliondoa jina lako kwenye maagano, naliondoa kwenye maagano, naliondoa kwenye maagano, naondoa, naondoa jina lako, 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 na kutoa kwenye maagano, nafuta hizo ndoto, hutaziota tena katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, jina lako unaota ndoto za vyakula, vyakula, vinywaji unavyokunywa usiku kwa njia ya ndoto, ni agano nalitumikia, ni agano nalitumikia, na kuondoa sasa, na kuondoa sasa kwenye hayo maagano, na kuondoa sasa kwenye hayo maagano ya kutokufanikiwa, na kuondoa kwenye agano, naliondoa jina lako.
Uwekwe huru kuanzia leo, hizo ndoto hautaziota tena, uende ukafanikiwe katika jina la Yesu, amen. Na kuondoa kwenye agano, nafuta hizo ndoto, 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 na kuondoa kwenye agano, navunja hivyo vifungo, na kuondoa kwenye agano, na kuvunja, naondoa kwenye agano, naliondoa jina lako kwenye maagano, navunja huo mkataba, navunja huo mkataba, navunja hayo maagano,
navunja kuanzia leo, navunja hayo maagano, agano, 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 agano la ukoo, agano la ukoo, wanakutaka wewe, wanalitaka jina lako, na kuondoa
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namchomoa mtoto huyu, ninamchomoa kwenye maagano, ninamchomoa kwenye maagano, jina lake lipo kwenye maagano, ninaliondoa jina lake
katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo nakuweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo nakuweka huru, nakuweka huru leo, nakuweka huru leo. Hayo maagano hautatumikia tena, hayo maagano hautatumikia tena. Umewekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru. Navunja, nafuta hizo ndoto, nafuta hizo ndoto kwa jina la Yesu, nazifuta, nazifuta, nazifuta kwa damu ya Yesu, nafuta hizo ndoto katika jina la Yesu Kristo, amen.
Katika jina la Yesu Kristo naliondoa jina lako, nafuta hizo ndoto, nafuta hizo ndoto, nafuta,
Naliondoa jina lako kwenye maagano, kwenye maagano ya kichawi, kwenye maagano ya kiganga. Naliondoa jina lako kwenye kitabu cha maagano ya kichawi. Naliondoa jina lako, naliondoa jina lako. Navunja maagano, kila roho zinazofuatilia maisha yako hazitakufuatilia tena kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninakuweka huru, ninakuweka huru, ninakuweka huru, nakuondoa kwenye maagano, nakuondoa kwenye maagano kwa Roho Mtakatifu, na kupaka mafuta, na kupaka mafuta, na kupaka mafuta, naachilia mafuta, naachilia mafuta. Maagano ya kichawi, maagano ya kichawi, ya kula nyama, ya kula vyakula usiku, ninafuta leo, nafuta leo, nafuta leo, nafuta leo. Atakayezuia katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo, Flavia, na kutamkia na kutabiria kwa jina la Yesu, uende kaolewe. Kwa jina la Yesu, naita ndoa yako, naita mume wako, hiyo ndoa ya kipepo waliokuingiza, walikuvalisha pete, hiyo ndoa ikivunjika, ikivunjika unaolewa. Na mimi navunja hiyo pete, navunja hiyo pete, navunja hiyo pete, hiyo pete uliovalishwa, pete ya agano, pete ya ndoa, pete ya ndoa, ninavunja hiyo pete, navunja hicho kifungo cha kutokuolewa, agano la kutokuolewa, naliondoa, naliondoa, naliondoa. Ewe jini, ewe roho, achia, achia, achia kaolewe, achia kaolewe, achia kaolewe, achia kaolewe, mwache. Huyu sio mke wako, huyu sio mke wenu, huyu sio mke wenu, huyu sio mke wenu, huyu sio mke wenu. Tangu sasa ana mume wake, tangu sasa ana mume wake, tangu sasa ana mume wake. Toka, mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja hilo agano la kutokuolewa, na mimi nakutabiria mume wako akaje kwako, atokee kwa Bwana, akaje kwako, na kutabiria kwa jina la Yesu, uende ukaolewe. Ndoa nyingine imevunjwa, pokea ndoa mpya katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo nakata kila kifungo walikufunga usiolewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, navunja hicho kifungo, navunja hiyo nira, uende ukaolewe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo ninaita ndoa yako, ninaita ndoa yako, ninaita ndoa yako. Mahusiano ya kuolewa hayatavunjika tena. Huyu anayevunja agano linalovunja, kwa jina la Yesu navunja hilo agano, navunja hilo agano. Huyo pepo anayeharibu mahusiano yako na mume wako mtarajiwa, kwa jina la Yesu namwamuru kuachilie. Namuita mume wako sahihi, popote alipo aje kwako katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ribabosh, ribabosh, fumba macho yako, funika macho, funika macho, usiniangalie, usiniangalie. Ramasaka, na kuweka huru, na kuweka huru. Hata tatizo la tumbo, tatizo la tumbo, tatizo la tumbo, ribabosh, kwa jina la Yesu Kristo na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naita mafanikio yako na kuondoa kwenye maagano katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu na kutoa kwenye vifungo, kwenye vifungo, kwenye vifungo. Shetani achia huyu, shetani achia huyu, achia huyu binti akaolewe, achia huyu binti akafanikiwe. Shetani, shetani mwachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Katika jina la Yesu Kristo nakuweka huru, Nafuta kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo navifuta. Nafuta laana zote ulizotamkiwa, laana za ukoo, laana za ukoo, maagano ya ukoo ninayafuta. Uende ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Majira yako ya kuolewa yakafike katika jina la Yesu Kristo. Uende na mume sahihi akaje kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ribabush, ribabush. Shetani mwachie binti huyu. Zama zake za kuolewa zilikwisha kufika. Ulifanya agano naye, ulifanya agano naye. Sasa navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano. Leta mkono wako wa kushoto, leta mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namfungua, ninamfungua, ninamfungua, namweka huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nakuweka huru Neema. Ribabush, ribabush. Kila agano uliloingizwa la kutokuolewa, mahusiano yanatokea yanavunjika, ni agano linavunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa nakuweka huru, sasa nakuweka huru, sasa nakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru Neema, nakuweka huru. Uende ukaolewe, uende ukaolewe, uende ukaolewe, uende ukaolewe, uende ukaolewe, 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 ukaolewe. Wewe chini mwachie huyu, wewe chini mwachie, wewe chini mwachie, wewe chini mwachie. Na kuanzia leo huyu si mke wako tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mume wake anakuja, amefunguliwa, amewekwa huru katika jina la Yesu, amen. Simama, mpigie makofi Bwana Yesu.